Sasa tabia gani sasa hiyo jamani?
Mgeuzie huko, mgeuzie huko, mgeuzie huko.
Alafu mnaingia bila hata taarifa.
Muda wako wa kulala uko na ndugu yako, muda wake wa kulala amelala na nyoka wake. Na nini akiitwa eh?
Sasa mbona mnakuja bila hata taarifa?
Hapana, hapana, hapana.
Alafu mnaingia tu ndani bila hata kufunguliwa mlango.
Watanzania wamesema tuje tuulize huyu, maanake wewe unamuitaga kamba.
Eh?
Mshikie mkono huo huko, mgeuzie huko, mimi namuogopa, natamani nikusogelee tupige story.
Sasa mnakuja bila hata taarifa.
Naruhusiwa kukaa au masharti yana?
Kaa tu.
Sawa. Mshike kichwani bana, mimi nataka tuongee mawili matatu. Yes, akigeukia huko mimi napata uhuru wa kujua vitu viwili vitatu. Tumeona ulikuwa umembusu. Hebu mbusu tena tuone.
Hapana jamani.
Ah, dada Doto, mbusu watu wanatamani kuona.
Sasa kwa nini nyewe mmekuja bila hata taarifa?
Ah, lazima huu ni wajibu wangu.
Alafu mnapitiliza tu mpaka ndani.
Huu ni wajibu wangu dada Doto. Nimetaka leo nikukute na nyoka wako, na kamba wako. Mbona ananiangalia hivyo?
Si mnakuja bila hata taarifa alafu mnapitiliza tu ndani bila hata kubisha hodi.
Ah, maanake kuna namna kama kakasirika.
Hamna, kawaida tu.
Bana, tunaona huwezi ukamshusha akashuka. Naweza nikamgusa? Ii, hapana, hapana.
Gusa tu.
Ah, hapana, naogopa. Mimi naogopa bana. Okay, nataka nisogee kidogo hapa. Kwanza vipi, uko poa?
Mimi niko poa.
Naona uko na rafiki yako.
Sasa kwa nini nyie mmeingia bila hata taarifa? Hata kubisha hodi msubirie kufunguliwa mlango hamna, mnapitiliza tu ndani.
Vitu vya kawaida, tusamee kwa hilo, lakini pia kuna vitu tumetamani kujua kutoka kwa huyu ndugu yako ambaye unaishi naye. Kuna watu wanasema bana, ukiona mtu anaishi na nini, japokuwa umesema ukimwita nyoka anakasirika, lakini unaishi na kiumbe kama hiki. Kwa mujibu wa maelezo yako unasema huyu ni jini. Watu wengine wanakuwa hawafahamu. Sasa wewe kwa nini unaishi na kiumbe kama hiki ndani kwako na unalala naye dada Doto?
Sawa la kujibu, afu mmekuja bila hata taarifa afu mnanirekodi.
Basi tujibu tu kwa faida ya watu wanaokutazama. Sijui ungemshusha vizuri, ungemfungua, aonekane vizuri.
Yaani ni hivi, mimi naishi naye, nalala naye.
Na huyu ni nyoka wa kiume wa kike?
Wa kiume huyu.
Dada Doto, nyoka wa kiume unalala naye kitanda kimoja na hujaolewa. Huoni kama unatupa maswali hapo dada Doto?
Kwani nyewe kuna mtu amewatuma labda mje mfanye hivi?
Tuna subiri, ngoja kwanza.
Kama mmenigonga hoja afu mnanirekodi.
Vitu ambavyo vinanifanya mimi nijiulize, una nyumba nyingi sana kuanzia kule, sijui kama umemficha, hebu mshushe huu mkia wake kama uning'inie hivi. Ewa, ewa, ehe. Ewa, ehe, hapo sawa sawa. Vitu ambavyo watu wengi wanajiuliza, mimi ninavyovijiuliza, umetrendi sana katika mitandao ya kijamii kama una mnani mdomoni?
Siri atulie.
Eh?
Siri atulie.
Doto, unamnyonya mkia? Eh? Na yeye akinyonywa hivyo anajisikiaje?
Jamani si mnyonyi, jamani si nimemgusa tu.
Tunaona unaweka mkia mdomoni alafu unajua kuna vijana wa hovyo hapa tumeshaanza kufikiria vingine, nyoka ananyonywa mkia.
Sasa hivyo kwani ndo kumnyonya? Ai.
Kuna vijana wangu wanakuangalia hapo yani nafasi walionayo nyoka ananyonywa mkia, wanatamani wangekuwa wao. Eh? Okay, una nyumba nyingi sana ukianzia Mwanza, Gamboshi huko nyumbani, Bariadi, una maduka mengi sana, Mbagala, sehemu mbalimbali.
Ndio. Mwanza, Geita, Bariadi.
Lakini hapa Dar es Salaam ambapo ni Chamazi umejenga nyumba kubwa sana, na mpaka sasa hivi unasema hujaolewa na unaishi peke yako na unaishi na viumbe kama hivi na unalala nacho.
Hatarishi yani.
Na viumbe hatarishi kama hivi ambavyo watu wanaogopa. Imagine mtu akikuta tu ndani kwake anakimbia, hata huko ndani halali. Lakini wewe unaishi naye ndani kwako, unalala naye na ni nyoka, ni kamba wa kiume, ni wa kiume, kiumbe kama hiki ni cha kiume. Na tukiangalia hapa tumekukuta umevua nguo, tunaweza tukasema una taulo manake kwa kujiandaa kulala. Kwa nini unaishi na kiumbe kama hiki na una majumba? Kuna siri gani? Kuna connection gani ya kuishi na hichi kiumbe halafu na kuwa na mali kikubwa nyingi kiasi hiki?
No comment.
Hapana. Hapana, huyu lazima atupe mbinu zote ambazo anazitumia kupata mali.
Sasa jamani, nataka na siri zangu mitandaoni wazijue.
Kidogo, tuzijue kidogo tu, kidogo kidogo.
Najua mimi ni mganga, unaona, nasaidia watu wanafanikiwa, lakini kwenye kuwasaidia watu wanafanikiwa huwezi jua na mimi napitia mangapi.
Okay. Okay.
Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi huyu naishi naye ndio. Sikusikia huyu ni wa kiume.
Okay.
Si anafaa nalala naye tu, lakini hatufanyi chochote si
Nyoka wa kiume. Ina maana huyu hana hisia.
Ana hisia.
Sasa ana hisia, amelala na wa kike, unadhani kitu gani kina? Hemu mbusu kidogo kichwani tuone, kameramani.
Kawaida tu. Mimi hanifanyi chochote.
Eh?
Anapewa ulimi.
Yes. Kutoka juu. Aise, noma sana. Na tunaona una mali nyingi sana. Tunatamani tujue zinatokana na huyu na hichi kiumbe au zinatokana na nini?
Na huyu na hiki kiumbe, unajua hili ni jini.
Nani mshike maeneo ya shingoni shingoni hapo.
Mtu akikuelewa kwamba anaishi na majini, mtu akikwambia kwamba anaishi na majini inabidi umuelewe kuwa majini ndiyo haya.
Samahani, mshike hapo karibu na kichwani, mshike karibu na kichwani hapo.
Sawa, haina shida, mimi nifanye chochote.
Ewa. Hapo nina amani sasa. Hapo nina amani.
Tulia kamba.
Hapo unasema kwamba mtu akisema anaishi na majini ndio hivyo.
Yaani
Kwa hiyo huwa watu wanaweza kusema ni wa kawaida, kumbe ni jini.
huyu ni jini. Mfano kama mtu amekufanyia kitu kibaya, huyu na huyu una uwezo wa kumwagiza, unashangaa tu ameng'atwa na nyoka, alafu anaanza kumtafuta nyoka, ameingia uvunguni, watatafuta mpaka nyumba nzima watamuona. Kwa hapo kasharudi kwa mwenyewe. Ah, ni majini haya. Si unaona hata walioko migodini kwenye madhahabu lazima dhahabu, yani dhahabu kabisa, mwamba wenyewe wa dhahabu ukiupata lazima uwe na haya majini. Unaona sikiaga dhahabu zile, kuna ule mwamba ule na dhahabu nyingi lakini umelaliwa na nyoka. Ile watu wanaogopa.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa lugha nyepesi, mtu ambaye yupo mgodini anapambana na miaka 10, 20 hajawahi kubahatika kupata madini ya kutosha, akija kwa Dada Doto kupitia
Anapata dhahabu, kwa nini asipate? Anapata kabisa, kwangu mimi anapata kwa sababu mimi huyu nyoka wangu huyu baada ya siku 4 anajivua gamba. Umeona? Lile gamba mimi kuna vitu ambavyo huwa navifanya, unachanganyaga na dawa zangu nzuri, nikishachanganya na hizo dawa, kwaona huyu nyoka naye kamba huyu, unaona? Na hilo gamba lake. Mtu akienda mgodini alafu anaichoma ile dawa, unaona? Haya. Kwa mfano atakuwa na kitu ambacho amekivaa, unaona? Ile dawa nitamuelekeza namna gani ya kuifanya, au awe na chochote tu, aiza pete, bangili vya kwake ambavyo hata labda nisimpe mimi, ila kupitia huyu hapa lazima apate dhahabu. Kwa nini asipate? Na wakati yale ni majini na hili nalo ni jini.
Tunaona kuna dawa nyingi sana hapa. Kuna hii kama ya hii ni asali eh?
Hapana, hiyo ni mvuto ambayo imechanganywa pia na asali mbichi, ila sio asali tu, madawa aina nyingi.
Kwa hiyo hii mvuto mtu ana
Yaani mtu anakuwa mtamu kama asali.
eh?
Yaani anapendwa na watu, anaheshimiwa, akiongea chochote kile anasikilizwa, kama ni upande wa kazi, kama ni kwenye mapenzi, yote ni ya mapenzi.
Eh.
Ndio.
Sawa, kuna hii hapa tunaona kama ya blue ndani. Hii ni nini?
Hiyo ni ya watu kuacha pombe.
Sasa usimng'ate, ukimng'ata atakasirika.
Simng'ati, unataka niue.
Kwa hiyo mtu akiwa mlevi kupindukia, akipewa hii ulevi unaisha.
Anaacha pombe na tena atatapika mno. Ila sasa unamchanganyia kwenye pombe anayopenda kuitumia, kama ni bia ni bia, kama ni konyagi konyagi.
Kwa hiyo sasa anatapika.
Anatapika, yani sio kutapika tu, yani akiinywa imzuru wala hatapiki. Ila akienda kunywa pombe huko, pombe anayoitumia aliyoinywea kwenye hiyo dawa, lazima atatapikia huko huko, sio kwangu tena.
Okay, sawa. Na hii hapa nyingine tunaona
Hiyo ni mvuto wa biashara, hiyo inatumika kwenye kudekia kwenye maeneo ya ofisi.
okay. Mtu kwanza tuanzie na hawa walevi sugu, kukata ulevi. Mtu anahitaji anakunywa pombe au anataka amwachishe mume wake au mke wake, anataka amwachishe pombe. Maelekezo yake kwa mtu ambaye anamchukulia mtu mwingine, maelekezo yake yakoje?
Yaani iko hivi, anaenda anaichanganya kwenye ile pombe anayopenda kuitumia.
Okay.
Anaenda anamchanganyia mle mle kwenye zile pombe anakunywa. Kama anakunywaga konyagi na bia, basi utamwekea kwenye bia tudogo na kwenye konyagi tudogo tu konyagi anakunywa. Hapo hapo hawezi akatapika. Ila akikata wiki akasema mbona ile dawa niliyopewa ndio, hebu ngoja nikajaribu kunywa pombe, atatapika hata utumbo.
Sasa kwa mtu ambaye amempelekea bwana wake au mke wake bila kujua au bwana wake bila kujua, haileti ladha tofauti.
Hiyo haileti ladha tofauti, inakuwa ni hivyo hivyo tu.
Na tumeona kuna clip yako imetrend kweli kweli, watu wanajiuliza huyu anambusu nyoka, huyu nyoka hana meno au ametolewa meno?
Ila ambayo nimeiposti si ile ile ya kwangu, ile ya Dr.
Imetrend sana TikTok.
Doto. Ah, imetrend tu sana kwa sababu
Tunajiuliza au hana meno?
meno anayo. Ngoja nani, ngoja si tunamfunua tu kidogo, mdomo hawezi akanizuru.
Au usimlete usilete.
Ngoja tumfunue kidogo mdomo ili uone meno yake. Si unaona hadi anang'ata.
Jamani, anataka amuonyeshe meno. Angalia
Amebana mdomo.
asije akakunani kwa bahati mbaya.
Akipataga hasira waga anasimamisha hivi kichwa.
Sasa asije akakutoboa bahati mbaya. Maana yaani anamshika kama kuku, achana naye, achana naye.
Haya. Hamna mimi akanifanya kitu.
Haya, sawa. Kwa hiyo ana meno vizuri tu.
Vizuri kama kawaida.
Na hapo amekuwa amefika mwisho au ataendelea kukua?
Anaendelea kukua Lupyana, si unaona kabisa anazidi.
Mgeuzie huko. Naona kama
Huyu anakuwa huyu.
na atafikia level kubwa zaidi ya hapo.
Yaani huyu atafika hadi uwezo wa kummeza huyu. Mimi nakwambia hapa tu akitanua mdomo wake vizuri akajikusanya akatanua mdomo anammeza kuku. Hapo alipo.
Kwa hiyo unamlisha, anakula kwa siku mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Sawa. Basi kwa vitu vingi, watu wenye matatizo ya uzazi, wenye matatizo ya mapenzi, wenye maisha magumu, unatamani kusafisha nyota yako, au sio? Unatamani kuwa na pesa za ndagu, unatamani kuwa na pesa ya aina yoyote, wewe ni mchakalikaji, huna mvuto, Kuna watu mnatembea na mikosi, nuksi, mabalaa, majanaba, haukubaliki kazini, una biashara yako. Nikushauri jambo moja, usifungue biashara bila kujiandaa. Kwa mtu ambaye ameibiwa alafu mwizi hajafanikiwa kumuona, huyo hapo tunamsaidiaje?
Nani huyo?
Yaani mtu ambaye
Ameibiwa.
ameibiwa halafu huyo mwizi hajamuona, hajaonekana.
Alafu hajaonekana. Si anakuja tu tunaangalia. Kuna maji fulani hivi na chungu, unaona anavyonifanya. Hapo sasa, hapa mkali kweli kweli. Kama angekuwa mtu mwingine hapa tayari kashamng'ata.
Haya bana, tumalizie namba yako kwa wale wa Bongo na watu wa nje, tuko mwishoni.
Mimi jamani, napenda tu kuambia kwamba imani ndo kila kitu katika maisha. Ukiwa na imani, imani ndo kila kitu.
Yeah.
Kuna watu wanakuongelea vibaya, kuna watu hawapendi maendeleo yako, kuna watu wapo kwa sababu ya kuwaharibia wenzao, hawapendi kukuona wewe ukiendelea. Jamani, kuna watu wana mali, kuna watu wana majumba, kuna watu wana mafedha, kuna watu wana mabiashara yao makubwa makubwa, lakini bado kuna wale watu tu ambao umewastili, umewasaidia, umewafanyia kila kitu, lakini bado wanakuja kuona mbaya, wanaanza kutembelea kwa waganga. Pengine jamani, mchunge sana na pesa zenu, msiwe mnapenda tu kila mtu unayemuona unanyanyua mkono wako, unashika mfukoni, unampa mtu. Aidha kuna ndugu yako, unaona kabisa ndugu yangu kabisa huyu mnapenda naye, mnaheshimiana, anashika hela yako, unashika hela yako unamgawia. Kuna watu wengine wako hivi, umeshamsaidia sana, lakini pamoja na msaada wako wewe bado anakuona kama hauna maana. Bado anaenda tena kwa mganga, anaenda kukutembelea wewe. Kaona kinyota hakuwezi, mganga kamwagiza nenda kaombe hela yake. Mtu unatoka hapa, anatoka hapo, anakuja kukuomba, ndugu yangu, naomba unisaidie chochote kile, chochote kitu. Na wewe naye unamwamini ni ndugu yako kweli, unashika mfuko wako, kumbe ndo mwisho wako huu. Ile shilingi 10,000 au 5,000 uliyotoa mfukoni mwako wewe ukamgawia yule ndugu yako, mwenzako kaagizwa kula, anaenda, kumbe ndo mwisho wa maisha yako, ndo utaanza kuharibikiwa kuanzia hapo hapo. Kwa jamani, niwapende kuwashauri kuwa imani ndo kila kitu katika maisha. Binadamu sisi tupo kwenye hii dunia, lakini kuna baadhi ya watu wanachukia sana maendeleo ya watu. Kwa jamani, naombeni sana kuhusu hilo jamani, mujilinde na mjikinge nalo. Sio kila mtu unayemuona anatia huruma usoni mwako basi una uwezo wa kushika mfuko wako ukampa chochote kitu. Hilo jamani, muwe nalo makini sana. Nawapenda, nawapenda sana watu wangu wa Marekani wangu, wa Kenya wangu, Warundi wangu, wa Spanish. Nawapenda sana jamani, karibuni sana kwa Dr. Doto, niwatakie wakati mwema. Ila Lupyana huyu
Nini? Dada tu njoo njoo njoo. Anapanda kule wala hana shida. Yupo kule.
sasa, kwa nini Lupyana umekuja bila hodi?
Haya. Bana, namba ya dada yetu Doto utaipata hapo kwenye chini ya screen yako. Utaweza kuongea naye, muulize chochote, atakushauri chochote. Kama una msaada wowote unaohitaji, basi hata kuja hapa unaruhusiwa kuja kumuona, kupiga naye picha. Sio unaruhusiwa kupiga naye picha?
Wanakuja tu waje, lakini sasa kumshika sasa mpaka ni nanili dawa, nimchanjie dawa.
Achanjwe.
Unajua kuna Watanzania wenye nywele fupi na akili zao ni fupi, akiona hivi anaona kama kawaida tu, akishajaribu hapo Kazi inakuwepo, yani koo mtu akichangiwa damu.
Likimkuta la kumkuta bala. Haya jamani, jina langu naitwa Lupyana Classic au ripota wa mchongo. Tulikuwa hapa kwa dada yetu Doto, tumejua vitu vingi. Tutakuja siku nyingine kumuona huyo nyoka wake wa kike tuweze kupiga naye na yeye sitori.